Mwenyekiti wa kanda na mjumbe wa kamati kuu mwenzangu, msimamizi wa uchaguzi, katibu wa BAWACHA Taifa Mheshimiwa Catherine Ruge na wa kanda hii ya Nyasa, Mheshimiwa viongozi wa wilaya, majimbo na ngazi zote, wapambanaji wote, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kuwaoneni leo hapa katika kutimiza wajibu wenu wa kikatiba ambao wa kufanya uchaguzi kwa mujibu wa ratiba iliyopangwa na chama chetu. Ninatambua kila mmoja wetu anajua kazi kubwa iliyoko mbele yetu. Tunahitaji kutambua kwamba kama chaguzi zimefanyika ngazi ya chini mpaka level ambayo nyinyi mmeweza kupata nafasi ya kuja mara hapa leo, tunakamilisha chaguzi za mabaraza mkoa, BAWACHA, BAZECHA, BAVICHA pamoja na baraza la uongozi la mkoa. Ninategemea kwamba kila mmoja yuko hapa na anajua wajibu ambao anapaswa kwenda kuufanya. Sisi Chadema ndo mainjinia ama sisi ndo baba wa demokrasia. Ninategemea tunaweza kuwa na tofauti katika mitizamo ya nani anaweza kufaa, lakini mwisho wa siku katika kila maamuzi utakayofikiri kwenda kuyafanya yawe ni kwa maslahi ya Chadema na si maslahi yako mwenyewe. Haitakuwa na maana tukafanya uchaguzi kwa sababu ambazo wewe unajua, alafu chama chetu kikaumia. Tambua kwamba utakuwa umekiumiza chama, na ukikiumiza chama unaua ndoto za Watanzania walio wengi wenye imani na chama hiki huko waliko. Mmebeba dhamana kubwa sana, hiyo dhamana ipeni heshima. Waheshimiwa viongozi, bila kuwachosha, ninatambua wagombea wetu mko hapa. Nyinyi wagombea ni sehemu ya mafanikio ya chama chetu. Uchaguzi utaisha, Chadema inapaswa kubaki kuwa moja. Hatutegemei uchaguzi ukiisha Chadema zinakuwa mbili, walioshindwa ama waliokuwa na kura chache na waliopata kura nyingi. Uchaguzi ukiisha, wakipatikana viongozi kwa mujibu wa taratibu na wasimamizi wetu wameshafanya kazi hii kila mahali, wanakamilisha uchaguzi hapa. Sisi tutakaopata nafasi hiyo tunahitaji kuwaunganisha watu wote, hata kama watu watakuwa wameumizwa kwa kiwango gani. Sisi kama viongozi tutakaoaminiwa, basi tuweze kufungua milango na watu waingie, tufanye kazi za chama, na chama chetu kina kazi kubwa kujiandaa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 mwezi wa 10, 2025. Tuna kazi kubwa ya kwenda kuifanya na kazi hii inaanza hapa leo mkoa wetu Iringa. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.